Naam, huku joto la kisiasa likiwa limetanda, wengi wakijitosa katika ulingo wa siasa. Ijumaa hii ya tarehe 5 Juni mwaka 2026, Sheikh Ali Bahero atakuwa hapa hapa Masjid Yusuf Migadini kuiwasilisha mada siasa bila mikasa. Je, wananchi wana maoni gani? Ungana nami Hamza Ramadhan Suleiman kuyasikia maoni ya wananchi. Ijumaa hii katika msikiti huu Masjid Yusuf Migadini, wewe utakuwa kati ya maratibu ambao kwamba watakuwa hapa. Ukisikia hii mada siasa bila mikasa, katika akili yako pengine ni kitu gani ambacho kwamba kinakuja?
Siasa bila mikasa ni kwamba tusifanye siasa ikatufanya tukawa tutagombana. Usione, ona manake sasa katika Uislamu tumeambiwa pia vile vile kwamba ni lazima wale ambao wako kwenye vyeo pia lazima tuwaheshimu. Kwa hivyo isiwe ni siasa ya farakano, kupigana, kukufirishana, kugombana. Ifanywe siasa lakini tusiwe na ugomvi, kugombana. Ndio hiyo siasa bila mikasa.
Nikifikiri Sheikh Bahero hii Jumaa ambayo atakuja, hotuba ambayo ataongelea, nikifikiri atalenga sana kwa wanasiasa. Ndio hii mikasa isikue kwa wingi sana.
Ungependelea shehe akija hapa aweze kuelimisha, awahimize vijana waweze kusoma dini. Wakija kupata mafunzo hapa msikitini, wasikize hizo darasa zinaendelea ili waepukana na hizo kutumika vibaya na wanasiasa. So ningependelea vijana wengi muweze kujitokeza kwa wingi, msikie ana maneno mengi ya kutuelimisha na kutujenga sisi.
Wengine wako form 4, kuna wengine wako university. Wasitumike kisiasa.
Hii mwaka ni mwaka wa siasa tu, bado tuko na kama nini, yani niseme tunahesabu miezi 2 years only to be election. So vijana, mimi ningependa kuhamisha kwamba tusikue vijana wenye ukiambiwa kitu pale unajituma, kwa sababu tukifika mahali pale kuna jinsi ambavyo sisi wenyewe tunajituma, lakini sisi wenyewe tunaumia. So tafadhali tukue tihadhari na mambo mengine ambayo si yenye kujituma.
Naam, kama tulivyosikia kutoka kwa wananchi, kiu ni moja peke yake, siasa inayojenga wala si siasa inayobomoa. Sheikh Ali Bahero atayaeka yote wazi haya siku ya Ijumaa. Ungana nasi katika kurasa zetu za Al-Haajar kuyapata mengi zaidi, na hii ni Al-Haajar TV Kenya.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.